Sasa hivi wanaita Mr. Veiara, mtoto wa mama Kizimkazi, kijana wa Mwigulu Nchemba.
Na hapa ipo.
Na hapa ipo.
Kumbe waje vizuri sasa hivi.
Sasa hivi niko sawa. Sasa hivi nimepewa mamlaka, nimepewa nguvu, nimepewa na hamasa na waziri.
Na
Yaani kitendo cha Mwigulu kunifollow kanipa nguvu, hamasa na mamlaka ya kuendeleza ninachokifanya. Oya, oya, kaeni kwa password. Mtoto wa Mwigulu Nchemba niko hapa. Niulize swali lolote leo na kujibu.
Sasa mheshimiwa si upande wa pili yule mheshimiwa.
Mimi sijui upande wa pili, lakini mimi namtambua kama waziri. Kwa ni follow mimi ni waziri, sio upande wa pili.
Kwa sasa hivi watu waje vizuri.
Yaani watu waje kwa password jamani, na hapa ipo.
Nini sasa hiyo ipo? Maana mwana watu waeleze vizuri. Mtu akiyavagana utagundua.
Yaani unajua kuna watu mimi naoneaga huruma sana. Na unajua mimi comment nasoma. Kwa nasomaga comment na waangalia na sasa hivi hawa hawana familia au wazazi. Mbona nataka wawape maumivu familia zao? Nawaambia bana, sisi tuna watu. Na kama waamini wajaribu waone.
Kama waamini?
Wajaribu ruksa. Watesti mitaa.
Mchome anawatisha.
Nishakwambia mimi sitishi mtu. Nchi yetu ni huru hadi mheshimiwa kaelewa ninachokifanya. Wewe ni nani mshabiki usielewe?
Wewe nani ubishe kama Mchome anafanya kitu kikubwa?
Wewe nani? Au elimu yako ndogo au maisha yako ya shida, dhiki, mateso. Nishawaambia sisi tuna watu.
Bwana Mchome, uliona Simba Sports Club bwana jana wakapoteana pale uwanja wa Azam Complex. Mlipoteana jana uwanja wa Azam Complex. Bwana, mambo yalikuwa tafulani pale. Watu wakauliza kumkumbuka Mchome alikuwa alizungumza nini, Mchome alipigaje hapo Mchome?
Unajua tatizo wale watu wanadharau. Unajua Chama hajaacha pengo, ameacha tobo. Lile la Chama sio pengo, ni tobo, na viatu vyake hakuna mchezaji ana uwezo wa kuvivaa pale Simba. Yaani ni kumkosea heshima sana Clatous Chota Chama kwa hicho anachokifanya. Chama kiwango hakijaisha kwa level ya wachezaji waliopo pale Simba, aina ya uchezaji wao, Chama ni mchezaji muhimu sana, na itokee hatua wapelekwe kwenye kamati za maadili. Ni uongozi na Ahmed Ally, sio Chama.
Mchome.
Wenye haki ya kupelekwa kamati ya nidhamu sio ya maadili ile ni viongozi na msemaji, sio Chama. Wamwache.
Chama sina utovu wa nidhamu bwana.
Utovu wa nidhamu bila Chama si makundi tungeyakanyaga. Tuko Ndola pale Zambia tushakufa chuma mbili. Chama mguu wake wa kulia na wa kushoto ukaamua ile mechi. Alafu mchezaji kama unaambia hana nidhamu.
Sasa mambo mengine ya nje ya uwanja.
Nisikie mambo ya nje ya uwanja yanakuhusu nini? Sikiliza nikwambie, mwanafunzi genius huaga andiki notes.
Mchome.
Mwanafunzi
Ile ni taasisi Mchome.
genius huaga asomi. Mwanafunzi genius mpe mtihani utagundua huyu ni genius au ni mbulula. Chama ni mchezaji mkubwa kuliko wale ambao walioko pale kwenye pichi. Yaani katika kile kikosi kizima wanaoanza hamna mwenye classic ya Chama. Mwanangu mimi, yani wanamkosea heshima.
Mwenye quality kama ya Chama.
Nidhamu gani? Wanataka awe nayo eti wanasema eti apigi kichwa, aruki kichwa. Chama anashawahi kuonaga anafunga magoli ya vichwa.
Kwa shida kwamba hajaweka wazi utovu wa nidhamu kitu gani ndio maana
Kwanza nisikilize, unapokuwa kiongozi, mchezaji wako muhimu mlinde. CR7 ameenda pale Saudi Arabia, hadi sheria za nchi zimepindishwa. Saudia wana sheria kwamba mchezaji haruhusiwi kuishi na mke ambaye hajamuoa. Ronaldo amevunja hiyo sheria, anaishi na kimada, timu inamlinda.
Mchome kabadilisha sheria za watu.
Za Uarabuni, wewe kuna nchi zenye misimamo kama Waarabu. Kwa hiyo Simba wana misimamo kuliko Saudi Arabia. Wamekiuka ile sheria kwa sababu yule ni mchezaji muhimu. Mchezaji muhimu analindwa. Kuna mwaka wa Wayne Rooney alizingua, alikuwa yuko kwenye form, alitafutiwa hadi daktari wa saikolojia akamtengeneza akili. Chama kazingua. Haya mambo sio ya kufika hadharani.
Mchome.
Haki ya Mungu.
Huko Chama kazingua kweli.
Chama kazingua, tafuta management yake, kaa uongozi, kaeni ndani muyamalize. Yule ni mchezaji muhimu wa Simba, mchezaji muhimu analindwa. Tuongelee nini watuelewe? Wewe unaenda tena libarua hadharani Chama. Chama kupokea barua hadharani.
Unamvunjia heshima.
Unamkosea. Kajue jamaa, sikiliza nikwambie.
Ungedili nao ndani.
Hii haina hata kama labda Benchika kamuona kwamba kiwango chake na mfumo wake haingii. Sawa, kaeni malizaneni kiheshima, kistaarabu. So ukitaka kumuua mbwa lazima umtafutie jina baya.
Ah, mimi wananiboa, nisikize nikwambie.
Ndio.
Kama Benchika kamuona Chama hafai. Maana hizi vurugu zimeanza baada ya Benchika kuja. Benchika kamuona Boko ni bora kuliko Moses Phiri na Bareki anamwanzisha. Wakae chini wayamalize, sio mambo ya mitandao. Mwanangu mimi kitu imeniboa sana. Mchezaji kama yule wa kutoka hadharani kumdhalilisha. Nisikize nikwambie, sawa, mpaka leo Bangala na Shabani Juma hakuna mtu anayejua sababu ya wao kuondoka Yanga. Kistaarabu. Bana, sikilizeni, thank you. Kila mmoja anaongea lake.
Kwa mfano wa Juma Shabani na Yannick Bangala walivyoondoka Young Africans ni hakuna taarifa kwa umma.
Hamna. Yaani iko hivi, angalia walivyoondoka. Yaani kumbe tu klabu ya Yanga imefikia makubaliano na wachezaji wao. Kila mmoja anasema yake. Vile ndio klabu inavyotakiwa iendeshwe.
Ni win-win situation. Young Africans hawajaathirika na wachezaji hawajaathirika.
Hawajaathirika. Sasa unavyoanza kumchafua, unamharibia profile yake. Wale watu wamejibrand, Chama Tanzania kajibrand long time. Unatoka from nowhere unaambia sijui hana nidhamu.
Utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu Chama.
Maana hapo ana brand ambassador wanapata shida ku.
Mimi niliwaambiaje viongozi sawa na makocha, Chama ni mtu wa kupumzishwa kwenye mechi. Sio kufanywa sabu, kupumzishwa. Bana Chama umecheza dakika 70 hadi 80, tunakuomba upumzike. Wewe ni mchezaji muhimu, pumzika na wenzako wapate nafasi. Kwa sababu ukimtoa Chama pale Simba, nani wa kuziba pengo lake?
Wapo wengi.
Nani?
Willy Essomba Onana.
Kulareki. Onana, onana na na na, onana. Tena
Bwana katoka point 3 na Wydad Casablanca.
kwa ushujaa. Msemaji akasema muombeni msamaha Onana. Mimi nikamwambia bwana msemaji unakosea. Hawa aina huyu mchezaji ni mchezaji wa mechi moja moja. Amecheza mechi ngapi tangu alivyokuja Simba? Ameshaini Simba Day, kashaini na pale. Hawa si wachezaji wa mechi moja moja, sio kuanzisha kuwaomba watu samahani. Kiko wapi? Kamfunga Wydad, kashindwa kumfunga KMC. KMC.
Mechi ya kwanza katolewa.
Tena katolewa performance mbovu na yuko kwenye pichi nzuri ya Azam Chamazi. Mwanangu sikiza nikwambie. Shida ya Simba, yule msemaji sio mtu wa mpira. Anatuchonganisha mashabiki na uongozi na wachezaji. Yaani ukimsikiza Mediali kauli zake, wallahi ni mchonganishi. Mimi nakwambia. Na right kama huyo jamaa angekuwa anapigiwa kura kuchaguliwa, hakuna mtu ambaye angemchagua. Mimi anafanya kazi gani? Watu wanasema hamasa, kila hamasa anafanya Mbagala, anafanya sehemu gani nyingine?
Mchome kwa kile kitu utakiweza Mchome.
Oya, mimi hamasa zangu napewa pale Simba, mimi nafanyia ndani.
Wanafanyia hivi kama Manara.
Tena sio press conference, chumbani kwangu na simu yangu nafanya hamasa.
Watu wanaitika.
Mimi na akili, watu wanajaa uwanja ule, mimi na akili wewe. Hamasa mimi nafanyia chumbani, sio kuita press wala nini. Nyie waandishi mtakuwa mnarekodi kwenye Instagram yangu ndio mnapost. Mimi nahangaika na kispika mtaani na klabu na tajiri. Oya we, nisikize nikwambie. Msemaji fikie moment ajitathmini, anatuchonganisha. Anatoka jana anasema wachezaji wamecheza chini ya kiwango, performance ya iridhi. Benchika akiojiwa anaongea vingine, yeye akiojiwa anaongea vingine. Yaani wananichanganya. Akati yeye ni msemaji ambaye aliyeteuliwa kuwasemea viongozi na benchi la ufundi sio na nani, yeye ndo msemaji wao. Anaongea pumba.
Bwana Mchome, KMC jana kuna performance nzuri au Simba walikuwa vibaya?
Yaani performance ya KMC ni ile ile, asema Simba ni mbovu. Simba ni mbovu. KMC kapigwa 5 na Yanga, kapigwa 5 na Azam. Simba alipigwa 5 na Yanga, wakamfukuza kocha. Haya, KMC alipigwa 5 na Yanga, waliopigwa 5 wakakutana. Wakasuluhu. Ina maana Simba na KMC uwezo, malizia
Niweke maneno Mchome.
uwezo sawa. Wasimumunye mumunye. KMC kapigwa 5 na Yanga, Simba kapigwa 5 na Yanga. Wale watu wawili wakaja wakakutana. Product gani imepatikana?
Muhimu ni kutoka pacha.
2-2.
Sawa sawa.
Tena goli la penalti ambalo halieleweki. Wewe goli 2 dakika moja.
Bwana ile penalty tunasema ni ilikuwa ni halali kwa upande wa Simba.
Ni halali, si kocha kafunika. Sasa unasemaje sija nani refa kaitakati?
Refa.
Ni halali, lakini ukiangalia mazingira, yule jamaa mkono ulikuwa kwenye natural position.
Hajainua, alikuwa anakimbia mpira ukamgonga kwenye mkono, kama zile VAR za Ulaya.
Lakini kwenye box nataka mjiandae, mikono lazima iwe nyuma.
Sawa.
Ukiwa unaenda kuzuia kwenye box.
Na ndio maana nimekwambiaje?
Mkono ule ulikuwa umezagaa tu.
Mkono sikiliza. Yaani ule mkono ulikuwa kwenye natural position.
Sawa, lakini
Refa kaona penalti. Mimi nani nipinge?
unaje Ulaya mchezaji anawahi gadi mpira anaweka mikono nyuma.
Nisikilize nikwambie, kuna wachezaji kibao mipira inagonga kwenye mkono.
Kufanya defense
Angalia mechi ya jana Liverpool na nani na Man U. Na Liverpool na Arsenal.
na Arsenal.
Jamaa kashika kwenye box, lakini sasa mkono uko kwenye natural position. Sema hivi.